Salimu hamjambo.
Hatujambo.
Nachukua nafasi hii kuwashukuru kwa kuwa na wakati mzuri kutazama vipindi vyetu kupitia kwa YouTube. Katika Sabato ya leo, nawakaribisha wote mjihisi ya kwamba mko katika nyumba ya Bwana. Kabla tujaanza vipindi vyetu, ningependa tuweze kupata ombi. Tuombe. Mfalme Baba wetu unayetupenda na upendo wa kipekee, tunakushukuru kwa ajili ya Sabato yako takatifu, na tunakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi kwa wiki nzima. Imekupendeza tuweze kukutana asubuhi ya leo kwa ajili ya kuanza vipindi vyetu vya SABBATH SCHOOL. Tunakualika uweze kuwa pamoja nasi, utuongoze kwa kila jambo. Mfalme mwema, wenzetu wengi ambao wako katika shughuli za kusifu na kulitukuza jina lako mahali popote, na wakabidhi mkononi mwako. Pia naomba ya kwamba tunapoendelea katika vipindi hivi vya siku za mwisho, naomba uweze kuwa pamoja nasi, utushike mkono ili tuweze kuwa washindi. Zaidi ya yote tunaomba ya kwamba utuwezeshe tuweze kuwa watoto wako watakao kurithi katika mawinguni utakaporudi na ufalme wako mara ya pili. Mfalme mwema, tena mapenzi yako kwa wote ambao kwa njia moja ama nyingine wameweza kukwazwa na kurudi nyuma, ni watoto wako, washike mkono, warudishe katika zizi lako. Hilo ndio ombi letu kupitia Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Amen. Nachukua nafasi hii kukaribisha dada Doreen Ogake Machoka aje kwa ajili ya mission reading. Dada, karibu.
Happy Sabbath Church. Happy day. Karibu katika siku yetu ya Sabato ya leo tarehe 1 mwezi wa 5. Tunaenda kujifunza ujumbe wenye niliweza kupata katika wakati nilitembea katika mji wa Trinidad, na niliweza kukutana na dada mmoja kwa jina Chanel. Chanel aliweza kunipea hadithi jinsi dada yake alivyo venye alipitia maisha akiwa katika familia yake. Dada Chanel aliweza kuniambia kwamba dadake mwenye miaka 10 aliweza kuanza kulalamika kwamba anahisi uchungu katika mgongo wake wakati alipoteleza kutoka kwa vidatu vilivyokuwa vimeolea katika nyumba yao huko Moriant. Waliweza kumnunulia dawa ya maumivu, waliweza kumpea dawa ya kupoesha uchungu, na wakati alikuwa anatumia hiyo dawa hawakuona kama inamsaidia. Waliweza kumpeleka hospitali. Wakati walimpeleka hospitali, daktari aliweza kubaini ya kwamba huyu dada ya Chanel kwa jina Shakira alikuwa ameugua ugonjwa wa kansa. Daktari waliweza kumtibu dada Shakira, wakampea madawa, wakamfanyia upasuaji, na baada ya upasuaji dada Shakira aliweza kupata uponyaji. Na baada ya miezi kadhaa walipoenda nyumbani, dada Shakira alikuwa anatizi vizuri akiwa mchangamfu, lakini baada ya muda kidogo tena tulipata ya kwamba ule ugonjwa tena ulimrudia. Wakati tena alianza kutizi vibaya, mamaka akasema hapana, lazima tena tuweze kumrudisha kwa daktari ndiye apate kufanyiwa upasuaji. Walipanga kumpeleka, lakini dada Shakira hakufurahia kwa sababu yale aliyoyapitia mara ya kwanza hakufurahia. Lakini mama aliweza kumsihi na akamwambia kwa sababu wanamhitaji na wanataka maisha yake aweze kukubali ndio wapate kumpeleka afanyiwe upasuaji. Kwa sababu hakuwa na namna nyingine, alikubali na wakampeleka hospitali. Baada ya miezi 4 dada Shakira aliweza kuaga. Mama alisononeka sana. Na wakati Shinela alipojaribu kumuuliza mamake kwa nini alikuwa amesononeka hivyo, akamwambia, mama hakuweza kumjibu chochote. Mama aliweza kunyamaza na Shinela hakufurahia. Aliendelea kumwambia, mama, kwa nini unakaa umehuzunika sana? Si watu hufiwa na wanastahimili. Mamake Shinel hakuongea chochote. Mamake Shinel akaanza kukaa na yeye ni kama ako mgonjwa. Shinel akaita daktari, na wakati daktari alimwangalia, aliweza kupata ya kwamba mama aliweza kuwa na sonona, ugonjwa wenye ulikuwa umetokana na kuvimba miguu, na baada ya muda mchache mama aliweza kuaga. Shinela hakufurahisha na yaliyompata. Alihuzunika sana. Akauliza Mungu, kwa nini nimeyapitia haya? Nilimpoteza dadangu Shakira na baada ya muda ya miezi 4 nimeweza kumpoteza mamake. Akawa na huzuni sana na akawa anajisumbua sana. Kukawa na binamu yake kwa jina mwenye alikuwa anaitwa Marco.
Marco akawa anakuja anakaa na Shinelle, wanashauriana, anampea nguvu, anamwambia ya kwamba kuishi lazima ustahimili. Wakawa wanakaa pamoja, lakini baada ya muda kidogo Marco akiwa anaenda kazini na yeye aliweza kupatana na ajali, na tunaambiwa ya kwamba na Marco aliweza kuaga. Shinelle aliendelea kusononeka na akaona ya kwamba dunia ukweli haimfanyii vyema na haimpendelezei. Akawa anakaa hata akiwa kazini, kazi yake haikuwa inatoa matokeo mazuri. Akiwa kazini, akiwa anaendelea na kazi, akawa anawaza sana, sasa nimepoteza mama, nimepoteza dada na nimepoteza ndugu, binamu wangu Marco. Akawa anajisumbua sana. So akiwa anawaza venye iko, kukawa mpenzi wake mahali walikuwa wanafanya kazi, wameenda kujivinjari na kujifurahisha, lakini mpenzi wake akaweza kuchukuliwa na maji. Mpenzi wake akachukuliwa na maji, na tunaambiwa ya kwamba vile maji ilimchukua wakati anaogelea akaaga. Hayo yenye yaliyompata Shinelle yaliendelea kumsononesha sana, na tunaambiwa ya kwamba na Shinelle aliweza kutuambia ya kwamba hata mimba yenye alikuwa nayo iliweza kutoka. So wakati alipoendelea kunielezea story yenye aliyoyapitia, akiwa anaendelea kuwaza vile maisha yatakuwa, mkubwa wake huko kazini akaweza kumpea mpwa wake mwenye alikuwa anaitwa Mark, ndipo wapate kuishi na yeye. So Mark alikuwa anaenda kwa Shinelle, wanakaa pamoja, anamshauri, anampa tumaini. Wakawa akitoka kazini wanaenda pamoja na yeye, wanakaa na yeye, ndio Mark anarudi anaenda kwao. So akawa anampea tumaini ya kwamba hata baada ya hayo yote utapata kuishi katika huu ulimwengu. So hata ingawa Shinelle alikuwa anasononeka, alikuwa na tumaini kwa sababu kulikuwa na mtu alikuwa karibu wa kumpea tumaini. Siku moja Mark akaweza kualika Shinelle kwa nyumba yao aende kusalimia wazazi wake. Na kweli wazazi wake walifurahia wakati walimuona Shinelle na walikaa wakimkaribisha kila siku. So kila weekend wakati ulikuwa unafika, Shinelle alikuwa anaenda na Mark, wanaenda kwao, wanakaa, wanapika chakula, wanakula pamoja. La muhimu sana, wazazi wa Shinelle walikuwa Waadventista. So walikuwa wanafanya mafundisho pamoja, wanachukua Biblia, wanasoma lesoni pamoja, na kweli Shinelle aliweza kufurahishwa na hayo maneno yenye walikuwa wanasoma kutoka kwa Biblia. Akawa anakuja mapema, wanajifunza pamoja, wanasoma pamoja fungu kwa fungu. Ikawa amepata fungu moja ili lenye kila mmoja wetu huwa anajua. John 3:16, Yohana 3:16. Aliweza kusikiza hiyo ujumbe ya kwamba fungu hili linasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe kipekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hilo fungu liliweza kumgusa dada Shinelle na kweli akakubali ya kwamba Mungu hutenda yaliyo makuu. Akakubali kwenda na wazazi wa Shinelle katika Sabato. So wiki iliyofuata Shinelle alijiunga na wazazi wa Mark wakaenda katika Sabato, na akawa amependezwa sana na mahubiri ya Sabato, akawa na hudhuria kila wakati, na yeye akawa anapewa kazi ya kufanya katika kanisa, akawa anasoma vitabu za Kiadventista, anajifunza Biblia pamoja, akafurahishwa sana. La muhimu sana ni ya kwamba siku pasta alikuwa anatoa wito, dada Shinelle aliweza kujitoa na kweli aliweza kubatizwa. Mnasema aje? Na wakati Mark aliona ya kwamba Shinelle alikuwa amejitolea na amekubali kuwa Mwadventista, na Mark alikuwa ameacha kwenda kanisa kwa muda mrefu, na yeye alikubali kufanya nini? Kubatizwa. So wakati wote walibatizwa, walipata kuoana, na saa hii vile tunaongea, Shinelle na Mark ni familia moja na wanampenda Mungu na wanashiriki kanisa. Mnasema aje? Amina. Na tunahimizwa ya kwamba sadaka ya Sabato hii ya 13 katika robo hii itasaidia kufungua kituo cha mvuto cha maisha bora katika pewa la chuo kikuu cha Karibiania na kusini chini Trinidad na Tobago ili kufundisha wanafunzi kuwa wamishonari. Na Mungu awabariki hadi Sabato ijayo. Amen.